Msingi mkubwa wa Mwenge wa Uhuru katika mazingira ya kijamii ni kuonyesha matumizi ya njia sahihi ya kujenga matumaini pale ambapo kwenye alama ya kukata tamaa. Akizungumza kwa nyakati tofauti, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Aliakini Mzava amesema upandaji wa miti ni nyenzo muhimu katika kuhifadhi mazingira juu ya kurejesha uoto wa asili katika mazingira husika. Kauli hiyo imejiri baada ya zoezi la kushiriki katika mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Kinyikani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Sasa lazima tuchukue wajibu wa kuhifadhi mazingira na kuyalinda, tena tuyalinde na kuyahifadhi kwa wivu mkubwa sana, sababu ndio ambayo yanatusaidia sisi kuendelea kuishi. Kwa lazima tuendelee na programu za upandaji wa miti, tuhakikishe tunapanda miti kadri tuwezavyo, lakini tusikate miti bila kufuata utaratibu.
Katika hatua nyingine, ndugu Godfrey Mzava amempongeza mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Ahmad Hassan Chande kwa usimamizi wa miradi ya maendeleo pamoja na ujenzi wa kituo cha afya jimboni humo.
Mwenge wa Uhuru umeridhika na kazi ambayo imeendelea kufanyika katika eneo hili kabisa, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka alama ya ukaguzi ya kwamba Mwenge wa Uhuru 2024 ulifika katika eneo hili na umeweka baraka zake, na kazi zile ambazo zimesalia ziendelee kukamilika ili wananchi mapema kabisa waendelee kupata huduma kadri ambavyo imekusudiwa.
Viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama na serikali nao wamesema.
Katika jimbo la Kojani tuna vituo vitatu tunajenga kwa wakati mmoja. Kipo kituo hiki cha Kinyikani, kipo kituo cha Minungwini ambapo tunajenga ghorofa kwa gharama zangu mwenyewe. Lakini kama hilo halitoshi, tayari tumeshalipia kiwanja sambamba na kiwanja cha hapa ambacho tumelipia pale Chwale, kituo cha afya ambacho ujenzi wake utaanza hivi karibuni.
Maliza miradi yetu kwa wakati ambao ratiba ilimepangwa. Niseme kwamba tunachukua nafasi hii mtupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa yale mema na mazuri ambayo wanaendelea kuyafanya kwa kuleta maendeleo endelevu ndani ya Tanzania yetu na Zanzibar, hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba.
Mwananchi hapo akasema mimi siwezi kutoa eneo hili, lakini mheshimiwa mbunge akagharamia, kalinunua hilo eneo, katoa bure kwa ajili ya kituo cha afya. Ni jambo ambalo kwa kweli linatupa faraja na ndio maendeleo tunayohitaji. Tunahitaji wabunge wa aina hii ambao wanajali wananchi wao kwa mustakabali wa maendeleo yao, lakini na taifa kwa jumla, kwa sababu kituo hichi kitawatibu kila wananchi wa hapa pasina kuzingatia kwamba huyu labda mweusi mweupe, huyu ana dini gani, huyu ana chama gani, ni cha umma. Kwa hiyo.
Baadhi ya wananchi ambao wamewasili katika matembezi hayo wamesema wamefurahishwa kutokana na hatua za ufunguzi wa miradi ya maendeleo, jambo ambalo limekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi.
Wanapemba, mkoa wa Kaskazini, wilaya Wete, pia leo tuna furaha tarehe 16 kupokea mwenge huu kwa furaha, kwa nderemo, vihoe, shamra shamra zote. Tumefurahi na tumefarijika sana, kwani mwenge tumetembelea miradi mbalimbali, miradi ya maendeleo, hospitali, barabara, maji, shule, lakini pia vile vile vikundi vya washirika wajasiriamali na
Basi mwenge tumeupokea. Sababu hii ya kupokea tunaofurahia kwa sababu kuna mambo kadhaa tunaweza kuyajua kupitia jamii yetu, kama vile kuweza kujua mipaka ya nchi yetu, lakini kuweza kujua na kufaidika na kuelewa kama wananchi miradi tofauti tofauti ambayo imefunguliwa ndani ya jamii yetu tumeielewa.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.